Sisi tumekuja leo hapa kwanza tuyaone ubora wake ulivyo, yani ile hatua ya mwisho ya finishing mweze kuyaona. Lakini kikubwa kingine, leo tunawakabidhi walimu wakuu madarasa haya, na haya ni tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Ameelekeza tukabidhi madarasa haya kwa walimu wakuu kabla ya tarehe 5, yani kesho. Na sisi Kinondoni leo hii tarehe 4 leo hii tunayakabidhi mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wakuu wetu wa shule. Ndio maana wanapata nafasi ya kuweza kutoa taarifa yao hapa. Sasa usiangalie wamesema nini, wao wanadhani watukabidhi sisi leo, sisi tulishayapokea tayari. Mzee Kimea yuko hapa, tulishapita naye sana. Kwa hiyo na tulipokea kwa pamoja sehemu moja, lakini leo sisi tunawakabidhi wao haya madarasa haya kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumeona tufanye kabla ya tarehe ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuambia, ili wanapofungua wanafunzi waweze kuanza kama jinsi serikali ilivyoelekeza. Lakini kikubwa tumekuja tena hapa kupeana pongezi na kukaa tayari tena kuendelea kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kuwa mbunifu na kuangalia namna bora ya kuwafanyia kazi wa Tanzania. Huu ulikuwa ni ubunifu wake mwenyewe Mheshimiwa Rais. Sisi tumesimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla, mimi mkuu wa wilaya, katibu tawala, mstahiki meya, mkurugenzi, tukasimamia na wenzetu kutokana na usimamizi wa kamati yako ya sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezeka katika wilaya yetu ya Kinondoni. Leo hii tunatangaza rasmi kwamba tulikwisha pokea, tumekwisha kabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo ni wakabidhi wakuu wa shule, na tunatangaza rasmi kwamba tuko tayari kuendelea kupokea ubunifu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kuyatekeleza ndani ya wakati ambao anatoka katika miradi mingine ambayo itaendelea kuja. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Tuko tayari. Tunampongeza kwa ubunifu wake mkubwa. Tumeona kwamba ndani ya miezi miwili tumemaliza madarasa haya. Meya akawa anasema kwamba hii mambo ni A1 A1 A1, kumbe inawezekana. Na imewezekana Mheshimiwa Mwenyekiti. Wewe na sasa mpira zaidi ya mara mbili kama nakumbuka mwenyekiti. Imewezekana. Kwa hiyo sisi kama wilaya ya Kinondoni, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, tukisimamia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi na viongozi wangu wilaya ya Kinondoni tuko tayari kuendelea kupokea maelekezo ya serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba tutayatekeleza maelekezo yoyote ili malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuwatumikia Watanzania wana Kinondoni yaweze kufanikiwa. Na Kinondoni sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, madarasa yako tayari, lakini hayawezi kukaa bila kuwa na madawati. Kamati zetu zote ya fedha, baraza lilikaa likapitisha kuhakikisha kwamba sasa madarasa yetu chini ya Mstahiki Meya yanakuwa na madawati. Naomba nichukue nafasi kumpongeza Mstahiki Meya na mkurugenzi, hongera sana mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba baada ya kuona kwamba madarasa yamekamilika, vikao vyetu vyote vya kisheria kupitia manispaa ya Kinondoni imeisha kaa na imekwisha pitisha fedha na madawati napozungumza sasa zaidi ya 9,700 yako tayari kuweza kukaa katika madarasa yetu. Kinondoni oye! Na madarasa yote hayo 146 yatakuwa na madawati. Sasa maelekezo ya serikali ya wilaya ni kwamba mpaka tarehe 15 kwa wakandarasi wetu, najua mkandarasi mmoja ya madarasa 100, 1700 yamekwisha kamilika, lakini tuna tayari fedha hizo baada ya kupitishwa na waheshimiwa madiwani, makofi kwa waheshimiwa madiwani. Fedha hiyo imeingia moja kwa moja kwa wakuu wa shule, yani mzigo wanao kwenye akaunti zao, ili kuondoa ule usumbufu wa ulipaji, na wao wenyewe watasimamia huko chini, ili kwamba madawati yanatoka hapo yanaingia darasani. Naungana na Mstahiki Meya na waheshimiwa madiwani kwa tarehe waliweka ya tarehe 15 kwamba madawati yote yao yamekwisha kamilika, na hayo ndio maelekezo ya serikali ya wilaya. Na kwa sababu walimu wetu wakuu katika madarasa haya ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais alituletea sisi Kinondoni bilioni 3.3, na kwa upande wa elimu ikawa ni bilioni 2.9, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo imeingia katika madarasa yetu yote 146. Kama tumeweza kula ng'ombe huyu mzima yule, kama bakia kamkia kama dawati, yani tunakumbushana tu, wala sio maelekezo. Nafahamu walimu wangu ni majembe, na hii itakwenda kutimia tukamalize hiyo ya madawati. Walimu oye! Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba walimu wetu wakuu wote sasa sekondari na msingi tuendelee kusimamia ufaulu.
Maana mzazi kama anatoa elimu bila malipo, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amepata fedha ambayo juzi amezungumza kwamba nchi nyingi zimepata fedha kama hii, kwa utashi wake yeye akasema iende kwenye elimu. Anawapenda wazazi wa Tanzania na anawapenda watoto. Hiyo ndio maana yake. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kama imekuwa hivyo, mzazi siku zote akitoa, akisimamia jambo kama ni elimu, anataka kuona ufaulu na kwenda sawa sawa. Wazazi wa Kinondoni oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Na uzuri kusema wazazi, na Comrade Maruma mwenyekiti ni mzazi. Ukisema wazazi, Mzee Kimea ni mzazi. Ukisema wazazi, katibu tawala wetu ni mzazi. Na leo nimeona alikuwa anatafuta uniform za mtoto wake, ni mzazi. Ukisema wazazi, naibu meya ni mzazi. Tena yeye ana watoto mpaka KMC ni watoto wa kwake, ile timu yetu ile, naibu meya. Ukisema wazazi, walimu wote ni wazazi. Sasa mzazi akifanya jambo hata kuona matokeo yanatokea. Kama Mheshimiwa Rais amesababisha madarasa yamekuwa haya, angependa kuona ufaulu wetu unakuwa sawa sawa. Kwa hiyo walimu tukaongeze ubunifu, maafisa elimu msingi na sekondari, ili tuhakikishe kwamba watoto wetu sasa matokeo ya madarasa haya kuwepo na ubora wa miundombinu ya elimu yaonekane kwenye ufaulu wetu kwa watoto wetu. Katika eneo hili hamjawahi kutuangusha Kinondoni. Tukaongeze juhudi walimu. Na wakumbusha tu walimu oye!
Mimi kama mwenyekiti wa wilaya hii na kamati yangu ya siasa tumeridhika 100% na majengo haya 146 ambayo tuliyatembelea na hapa pia tulifika. Nilikuwa diwani hapa, mkuu wa wilaya kama ulivyosema. Kwa hiyo siku ile nilikatishia nikasema tupite na pale tuangalie. Sije kaa naangalia kwingine alafu kwangu mwenyewe. Kwa hivyo madarasa haya leo mgeni rasmi unayakabidhi. Mimi ni waombe walimu, madarasa haya mnakabidhiwa ni madarasa ya standard ya hali ya juu, muyatunze. Hizi ni fedha za maendeleo. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amepata fedha hizi na yeye akasema ziende kwa watoto ili zijengwe mashule. Niwaombe wazazi pia, hata baki hata mtoto mmoja, watoto wote wataingia form 1 kutoka wilaya ya Kinondoni. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti wa wilaya hii wa Chama cha Mapinduzi sina maneno mengi sana. Mimi niseme tu shukurani. Nachoomba wilaya ya Kinondoni, kitu ambacho tumekisimamia ni mambo mawili makubwa: mahusiano yetu, umoja wetu na mshikamano wetu, na nidhamu tuliyoiweka, ambayo kama alivyosema mkuu wa wilaya, kesho ndo mwisho, lakini leo mmekabidhi madarasa. Hongereni sana. Mimi naomba tuendelee na ushirikiano huu kwa wilaya yetu ya Kinondoni ambayo sasa imekuwa na sifa kubwa ya maendeleo. Na kama alivyosema Mstahiki Meya, kila linapomalizika jambo litakuja lingine. Tujipange, chochote kinachokuja tuendelee na ushirikiano na tukifanye kwa uwezo wa hali ya juu kabisa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.